Kwa hiyo sasa kuna vitu vya muhimu. Kwa hiyo na mimi nakushauri hivi, vitu vingine unavyoviomba maishani hakuna atakayejibu. Wewe acha hizo, usiombe hivyo. Sijui unanielewa? Hivyo unavyokazana kuviomba maishani mwako, they will never happen. Hatafanya kwa sababu wewe humjui. Kwa hiyo nafanyaje hapa? Tafuta kumjua, tafuta kumjua ili ujue huyu bwana namfahamu makazi yake, nikitaka kumpata kwa urahisi nimweleze shida yangu, nitampatia mahali fulani. Lakini wewe unataka kwenda mbele za Bwana Mungu Baba, naomba hivi. Huyo Mungu Baba unajua yuko wapi? Unamwelezea wapi? Ni wapi mmekutana naye mpaka sasa unataka kumweleza shida? Hoya. Swala ni kwamba umfahamu Bwana huyo. Unapomfahamu yeye, katika nyakati za asubuhi anakuwepo mazoezi, nitampatia pale kwenye mazoezi, nitaenda kufuata mazoezi na yeye, alafu nitampatia. Sijui unanielewa wapenzi? Lazima mjue nyakati za asubuhi anafanyaga mazoezi. Kwa hiyo nikitaka kukutana naye niende mazoezi. Nyakati za mchana anakuwa amerudi madhabahuni. Kwa hiyo nikitaka kukutana naye niende madhabahuni. Sio nyakati ambazo yuko madhabahuni wewe unakaa kitandani nyumbani. Kila mtu hapa anakaa nyumbani kwake. Kumbe huyu bwana yuko madhabahuni, wewe unakaa nyumbani kwako, utampata kule nyumbani kwako? Kuna madhabahu kule? Wapenzi, nawauliza, au madhabahu unajua maana yake au hujui maana yake? Hapo ni shida sana. Kwa hiyo lazima umjue bwana huyu time hizi anapatikana wapi, ili kwa kufahamu hapo ndio umfuate hapo mahali, umweleze yale ulionayo ya kumwelezea. Bwana saa hizi anatembea mtaani kushuhudia nyumba kwa nyumba, ina maana nimfuate kwenye kushuhudia nyumba kwa nyumba. Jamani, mnanielewa? Sio anashuhudia nyumba kwa nyumba, wewe umerudi madhabahu. No. Kwa hiyo lazima mfahamu kazi ya ujenzi wa kanisa ni kazi yake, ujue hiyo. Kama ni kushuhudia nyumba kwa nyumba, yeye ni number 1. Kwa sababu ni kazi yake. Kujenga kanisa ni kazi yake. Wewe anakuajiri, ukishindwa anakutoa, anakuacha, anachukua mwingine, kwa sababu kazi ni ya kwake. Twende. Wewe ulienda kushuhudia nyumba kwa nyumba, ulienda mwenyewe au ulienda na nani? Ulipoenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, au umeenda hospitali labda kuombea wagonjwa, ulienda mwenyewe? No, uliongea naye, Bwana, mimi sasa naomba hekima yako, tunaelekea wapi? Anasema nenda Muhimbili. Naomba Roho wako aniongoze, basi twende huko Muhimbili. Kweli Roho anakuongoza, mnaenda Muhimbili. Tukiwa Muhimbili, Bwana, naomba Roho Mtakatifu ukapate kuwa juu ya maneno yale na sauti ile itakapotoka ikapate kwenda kutenda maajabu na miujiza. Unamwambia, anakuambia hamna shida, twende. Wewe ongea, nitakutumia wewe ongee, mimi nitafanya kazi. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kufahamu. Huendi tu kadri unavyopanga. No, lazima muhusishe mwenye kazi. Kwamba Bwana, mimi ni mwajiriwa. Sasa leo unanituma wapi? Najua kwamba ujenzi wa kanisa ni wa kwako, ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba ni wa kwako. Sasa na mimi nataka niungane na wewe katika ushuhudiaji huu. Naomba univike silaha. Na una vitu vya kumwambia, nipe silaha, twende. Mimi nitabeba hizo silaha. Wewe ndio bosi. Wewe utaenda tu, mimi silaha nitabeba. Kwa hiyo unakuwa kazi yako ni kubeba.